Shemeji ameponea chupi chupi.
Wanalimu wangapi leo?
Salasia.
Niacheni majamaa, tuko hapa Nyayo National Stadium for the big one, Mashemeji Derby, AFC Leopards against Gor Mahia. You can see majamaa, mafans ndo wao wameanza kutokea. Hii derby already tushaonja tear gas ngapi? Mbili. Wewe unafikiria kutaenda aje? But let's hope haitakuwa mbaya. Including Patrick Matasi na historia yake ya kumatch fix. Wewe unaonelea aje? Na number 2, Kelly Madada aliwahi sema anaweza enda Gor Mahia if the opportunity allows. Kama wewe ni fan wa Gor Mahia unaweza mchukua, na kama wewe ni fan wa AFC Leopards unaweza feel aje kama anaweza fanya another Austin Odhiambo ya kwenda? Mimi naitwa Maki Nyanjui. Si twende nayo?
For 2016 up to now, almost 10 years. For those 10 years, wametupiga once, accidentally once, not you, wametupiga once, wametupiga accidentally once.
Wamewapiga 1 na ilikuwa 20, 23. Accidentally.
Unaona? Hiyo ni ligi, alafu kurudi hizi ma cup zingine, Sport Pesa Cup, Mozzart Cup, hizo pia tumepiga routinely. Ni routine, it's a routine.
Semeji ni semeji na semeji ni mboga. Hata tukishinda hao hakuna fujo yoyote. Yeah.
Leo hakuna fujo yoyote.
Leo hakuna fujo yoyote.
So leo hakuna, unaweza kuna saa zingine unaonanga derby, unaona team ziko in good form, unajua hapa
Lakini hata kama tuko chini, lakini kushinda serikali ni ngumu. Maana serikali ni kitu kubwa bwana.
serikali. Patrick Matasi mwenyewe ni ex Ingwe and you already know what happened this week. So if you are a lawyer defending his cause, how will you defend him? And also, do you think he is guilty or not?
I don't think Patrick Matasi is guilty. That's according to me. If I was a lawyer, I would always defend his case. I will not be able to, I don't want to be that person who would want to pin him down. I would always defend his case. After all, moves are always there.
Opera ya leo ni ile opera inakuanga tamu. Kwa sababu gani? Hao mashemeji wamejaribu kutoroka. Wametoroka, wametoroka. Tukipanga hivi, tukisha train ya kutosha, wanasema kuna derby.
Tukitrain wanasema kuna derby, lakini leo tarehe 30 Mungu alipanga ni leo, ni leo. Tunapatana.
Juogi imepangwa gani bana?
Juogi leo shemeji, hakuna siku watatushinda. Hao ni mashemeji. Sisi tumeoa hao.
AFC Leopards wamekuja wakafifia tu pale dakika 15 za mwisho, lakini dakika za kwanza, kipindi cha kwanza AFC ilikuwa na fursa ya kuweza kupata angalau mabao mawili, alafu wakaweza kumiliki mchezo pale katikati, pale katika zile wings, na mwishowe kukakuwa na utepetevu tu, wakalegea tu, na nadhani labda ni zile yale mabadiliko yalifanywa na yule mkufunzi Fred Ambani, labda ndio yalichangia kuwa na utepetevu.
Are you excited?
Niko excited but pia niko disappointed na fans wetu. Tear gas imeanza kwa fans wetu na fans wa Gor bado hawajaanza tear gas. Sasa wetu ndio wameanza, niko disappointed nao kiasi. Yeah.
Umekuwa disappointed now.
Na maplayer na mafans wetu. Hatuwezi haribu game yetu. Labda tuharibu game yao, lakini yetu at least wa maintain.
Tumerudi Nyayo after a long time. What's your take on Mashemeji Derby?
First of all, nilikuja hapa I think 2 hours before the game and the pitch itself inakaa fiti sana. It's been long tangu nione the Nyayo National Stadium pitch looking that good. Inanikumbusha zile viwanja za majuu. So it's good to finally come back.
So hii ni Stamford Bridge.
Ah, not really. Bado iko mbali na Stamford Bridge. No, not really. But it looks good. It looks good.
Panga leo.
Mapanga le kumbavu zangu umbwa mimi. FC must pay.
Peng, wanalimu wangapi leo?
Salasya.
Matasi amekuwa suspended saa hizi cause of match fixing allegations. Being an ex Ingwe player himself and you being a Ingwe fan, what's your opinion on that?
Now look at this. We want football to grow and develop. And if we need football to grow and develop, I may not condone match fixing. If Matasi has been doing match fixing after the investigation, it's good to go.
Umeona tear gas ama wewe?
Tear gas ni kitu sisi kama fans wa FC tumezoea kukula huko Dandora, hapa pia tushakula hapo kwa gate, and ni kama like ni dose. Yeah.
Kwa hivyo chenye Ambani alikuwa anasema kuhusu yeye kama mchezaji hako ipigwa na Gor, hivyo ndio walikuwa wanasema. So ya zake ni story za jaba.
Unajua kila mtu anakuwa na maoni yake. Kwa hivyo yake tunaweza sema ni historia jaba, lakini unajua game ni 90 minutes inaamua. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza sema sisi kama Gor Mahia tutachukua hii ushindi ya leo.
Kuna time Madada alisema ati akipewa opportunity ya kukuja Gor Mahia anaweza kuja very fast. Will you take him in vile mlichukua host?
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Kwako home rate vile?
Bado hajafika level ya Austin. Yeah, maybe we can bring Ovella kwa timu yetu.
Hajafika level. Ovela.
Yeah, Ovella ako poa. But leo kwa defense yetu hatatoboa kupenya.
Na mara sijui hakuna kiwanja, saa hizi tuko hapa leo. How excited are you?
We are very happy because hata next game ni hapa hapa tu. Na wembe ni ule ule.
Is this a sign of better things to come kwako?
Okay, on my side, hata leo nikitoka nyumbani nilikuwa ninajua tunaenda kuwafunga 3-0, lakini aidhuru mpira udunda, lakini venye tunaenda hiyo return niko sure tunaenda kuwapiga. Yes.
Mnaenda kuwapiga hii return leg.
Hii return ya May tutawafunga.
Kwa 20 matches wako na win moja. Sasa wakipata draw kwao inakuwa kama ni win. Because ukiangalia kama last season they lost both home and away. So sasa hivi wakipata hiyo point moja kwao ni plus, Gor have lost. Because Gor are chasing the league, AFC Leopards are not. Hao bora wameimba gada na wameandika ours forever, hao wameridhika. Mali wako wako sawa.
Wao wameridhika tu, wao si winners.
Hao they don't compete for the league. Bora wameimba gada na wameandika ours forever. Hapo FC wanakuwa wameridhika. Wao wamemaliza hapo katikati wako sawa. Na Gor wana chase league. That's the difference between FC and Gor. Gor wakidemand results, FC wako very comfortable. Sasa hii wameridhika na hiyo draw, watakuwa na hatujapigwa na Gor, hao hapo wako sawa.
Imekuwa game nzuri. Shemeji amponea chupi chupi. Ujue hivyo.
Chupi chupi.
Amponea chupi chupi. Unajua unapokwenda kumtongoza mwanamke, usiharakishe kumpa asali.
Chupi chupi ama chupu chupu.
Pole pole.
Pole pole.
Wiki inayokuja ataliona shughuli. Mimi nakwambia.
Kwa hivyo wiki inalokuja, kwa sababu haijaconfirmiwa, but wiki inalokuja wataona shughuli, watajua wajui.
Wataiona shughuli, mziki utakuwepo, wataamua wataidensi kwa staili gani, watajua wenyewe.
Na hivyo ndivyo kumeenda majamaa.
Game imeisha vile imeisha, 0-0. AFC Leopards walikuwa na chances mingi sana sana second half, hawakucapitalize. Gor Mahia nao pia walikuwa a couple of chances, hawakucapitalize. For me, Levis Opio amekuwa very impressive considering amekuwa na akimake mistakes in previous games, but leo at least amejaribu na game ikaisha 0-0. But hayo ndo yamekuwa maoni ya mafans. Wewe unaonelea aje, na do you think that is the way to go in terms of Kenyan football? Juu attendance ilikuwa imejaa as you can see kwa hizi videos. What do you make of the video? Tujulishe hapo chini kwa comment section. As always, nimekuwa wako Mark Kinyanjui, ukitaka Kinyawai. Till next time, majamaa. Out.